Siku ile walipokuwa wamekutana katika moja ya vilele vya milima ya Galilaya, mahali ambapo Mungu amenijalia na kunipa kibali kwenda mara mbili. Na ukisimama mahali pale, kama ninavyosimama kwenye kanisa la Mkunazini Zanzibar na Magila, huwa miguu yangu inacheza. Na kama ambavyo pia ukisimama kwenye kilele cha mlima Mlinga, huwa kuna kaina fulani ka mtetemeko. Ndipo inavyotokea na ukifika kwenye kilele cha mlima ule, kama umeenda kwa nia njema, na hasa ukiwa umefunga, kuna kitu unakipata kitu. Wenzetu wakiwa wamesimama pale, wanajibizana na Yesu Kristo, wanazungumza naye vizuri na anawaeleza vizuri habari yatakayotokea. Mwisho anasema, sasa hapo utakaporudi ndipo tutakapopata ufalme. Mawazo yao yote juu ya habari ya kuhubiri Injili na aliyokwisha kuambia kwa miaka mitatu hawakuelewa. Wanachotazama ni madaraka. Je, tutapewa ufalme wa Israeli urudi tena mikononi mwetu? Bwana Yesu asifiwe. Tutarudi tena? Maswali magumu. Na Yesu hajibu swali hilo, anawaambia habari ya nyakati na habari ya falme hiyo sio ya kwangu, maana ni ya Mungu Baba mwenyewe. Lakini mimi nilichopewa mamlaka, nitawaletea msaidizi, Roho Mtakatifu, na mtapokea nguvu akishawajilia. Sasa mkishapokea nguvu, mtakwenda kuwa mashahidi wangu katika Uyahudi, Samaria. Kumbuka hapa yuko Galilaya, mahali ambapo amefanya huduma yake kwa muda mrefu sana. Samaria, halafu mtakwenda mpaka mwisho wa nchi. Sasa wakati anatafakari hilo, ghafla wingu likamchukua. Fikiri sasa hivi hapa anasema hivi, ghafla mkajaa wingu humu ndani, halafu nikatwaliwa. Mtahangaika humu ndani kama tulivyohangaika siku Baba Askofu George Kiteto alipotoka. Ghafla ametoka kuhubiri, anakwenda kukaa na anasema nataka niondoke nikiwa madhabahuni. Anakwenda kukaa hapo hapo, safari. Mahangaiko yakawa mengi mle ndani. Mungu akamtoa kwa neema. Ndivyo ilivyotokea kwa Kristo, akachukuliwa. Sasa waliobaki pale wakawa wanatazama, wanashangaa, wingu linambeba, anakwenda. Hawana majibu, maana yule waliyepaswa wamuulize ameondoka. Wakawa wanaulizana wenyewe kwa wenyewe. Sasa ghafla wanatokea watu wawili wamevaa mavazi meupe, wanaambia, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni kama msioelewa hivi? Hivyo mnavyomuona anakwenda, ndivyo hivyo hivyo atakavyorudi. Hivyo mnavyomuona anakwenda hivyo, ndivyo hivyo hivyo atakavyorudi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiitafakari sana habari hii na ukitazama vizuri andiko hili, linakukumbusha kwamba sikukuu ya kupaa kwa Kristo ni ukumbusho ya kwamba hapa duniani tuwasafiri tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa duniani tunapita tu. Tunapita. Na sasa unapopita, unaposafiri, unaona vingi vingi. Mara nyingi nikisafiri kwenye gari naona miti kama inatembea, lakini yenyewe kwa kweli imesimama. Ninayesafiri ni mimi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiwa kwenye gari unaona miti inakwenda, kuku wanakwenda, watu wanakwenda, ila wewe wewe. Kumbe kwa kweli unayekwenda ni wewe. Naposafiri kwenye anga, kwa kuwa nimejaliwa kuwa rubani, huwa napenda kusoma sana geography, huwa napenda kutazama tuko wapi. Kwa hiyo nikiwa kwenye ndege ambayo haina TV nahangaika kidogo. Sasa unataka kujua safari ya ndege, tuko wapi? Hapa tulipo nilishawahi kuona nini kwenye geography? Nikitazama chini nakiona. Kwa hiyo rubani akiruka akaenda mpaka juu kabisa ya mawingu, napata shida pia, kwa sababu sasa vile ninavyotaka nivione sivione. Lakini pia nashangaa kuona milima ya mawingu kule juu ambayo ukiwa huku chini huwezi kuiona. Ukisafiri unaona vingi.
Hata unapotembea kwa miguu wapishana na watu, unaona vingi. Wako watakao kukumba humo, wako watakao kukanyaga humo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unasafiri ukiwa duniani. Wako watakao kuamkia ingawa hustahili kuamkiwa. Wako watu wazima kabisa watakuamkia, ukiwauliza kwa nini wakuamkia, kwambia sikuamkii wewe, naamkia cheo chako. Bwana Yesu asifiwe. Wako watakao kuamkia kwa sababu tu umeolewa katika familia na wewe kwenye familia hiyo unaonekana ndio mwangalizi. Wanakuamkia sio kwa sababu ya umri wako, kwa sababu wewe mwangalizi humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unaposafiri unaona mengi. Unaweza ukaona watu wanavyofurahi wakitembea, wanatikisa miili yao kwa furaha na maringo. Unaweza ukakuta watu wanalia mpaka na wewe machozi yanataka kuja. Utaona mengi unaposafiri. Nirudie tena, sikukuu ya kupaa inatukumbusha tuwasafiri duniani. Kwa kuwa tuwasafiri, iko siku tutatoka. Sasa ni siku gani tutatoka? Ni ngumu sana kuijua. Mwenzetu Kristo peke yake, rafiki yetu, kaka yetu, ndiye aliyejua siku yake. Sisi sote tumefika. Na mwandishi wa Zaburi anasema, nipe hekima nijue kuzihesabu siku zangu. Na kuna vitu kwenye dunia hii unaposafiri unaona kabisa kwamba sasa siku zimekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa hapa kasisi wenu nilikuwa mgwanga na sura inapendeza kweli kweli. Na sikuwa nimeoa wakati huo. Na kiango ndio alikuwa amemuoa dada yangu wakati ule. Kwa hiyo nilikuwa mgwanga kweli kweli. Navutia. Sasa nimesafiri saa hizi ile sura iliyokuwa inapendeza makunyanzi. Makunyanzi. Ishara ya kwamba nasafiri. Nikiwa hapa nilikuwa na nywele nzuri nyeusi, nyeusi. Na nilikuwa naziacha zikue vizuri maana zenyewe zinavutia. Sasa dalili ya kwamba nasafiri naelekea mwisho, nina kipara ambacho sijawahi kuwa nacho. Na nywele nyeupe sijawahi kuwa nazo. Ishara na dalili ya wazi kwamba natembea, nasafiri. Na sasa hekima inanionyesha huko mbele hakuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kwa namna unavyosafiri usipopata hekima kuhesabu siku zako. Na mwandishi ule wa Zaburi anasema vizuri kabisa kwamba tukiwa tuna Mungu umetupa miaka 70, tukiwa tuna kanguvu kidogo miaka mingapi? Na waliojaliwa kula bonus vizuri wanakwenda kwenda kama mzee Mwinyi sasa na 98. 98 waliojaliwa. Mzee Maingo babu yangu kafariki na 112. 112. Mimi nitaondoka na miaka mingapi? Sijui. Wewe je? Wewe je? Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Sio? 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 Hebu piga tu hesabu ya miaka yako. Inawezekana unakaribia ile 70 iliyotajwa. Inawezekana umebakisha kamoja. Lakini inawezekana umevuka kidogo na mwenyewe anakuangalia. Tunasafiri. Tunasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunasafiri. Hata wewe viko vitu vinakuonyesha kwamba unasafiri. Vipo. Sasa tukiwa kwenye safari huku, kwa kuwa tumekuja tunaletwa na wazazi. Wakati mwingine wazazi tunawapa nafasi kubwa kuliko aliyetuleta. Tunasahau ya kwamba wazazi wametumiwa tu na Mungu kutuleta huku. Nao wanasafiri, nasi tunasafiri.
Na kama ambavyo wazazi, na hapa nafurahi, nilikuwa nasikiliza wimbo jana nzuri kabisa, anasema anayejijua mwenyewe ni wewe mwenyewe. Watunzi wa ule wimbo wametumia falsafa kubwa sana. Anayejijua ni wewe. Mama yako hakujui, baba yako hakujui, daktari wako hakujui, lakini anayekujua vizuri ni wewe mwenyewe na Mungu. Wewe unajijua ulivyo hapa, lakini Mungu anajua, huyu acha alinge, dakika mbili zijazo namuondoa. Halafu anasema yule mtunzi wa ule wimbo ametumia falsafa kubwa, na siku nikikutana naye nitampa hongera. Raha jipe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa unayejijua ni wewe mwenyewe, raha jipe nini? Sasa wengine tunapita huku duniani wanafikiri raha ni kwenda kunywa pombe, wanasema anamwagilia moyo. Wengine wanafikiri kwa kuwa tunasafiri humu duniani na raha unapaswa ujipe mwenyewe, kwa kuwa unayejijua ni wewe mwenyewe. Raha ni kutembea na wanawake wengi ama na wanaume wengi. Ala. Wengine wanafikiri kwa kuwa tunapita tu humu duniani na kwa kuwa tunavuka humu duniani na kwa kuwa unayejijua mwenyewe ni wewe na Mungu, na Mungu anajua mwisho wako, na kwa kuwa unajijua na raha unapaswa ujipe mwenyewe. Wako wanaofikiri bora ninunue gari kubwa la fahari, nikipita kila mtu ajue kwamba nina pesa. Mwingine anaona bora ninunue maviatu makubwa, nikipita kila mtu ajue kwamba mimi ni fulani. Mwingine anaona ngoja ninunue mawani ya mamilioni, nikipita kila mtu akijua macho yangu yana. Mwingine anaona ngoja nijenge, sio vibaya, jenge jumba kubwa la fahari, lakini kumbuka unasafiri, kumbuka unatembea, na kumbuka hujui mwisho wako. Haya, hivi vyote ukishatoka jana, sio vibaya, sio vibaya kuwa na nyumba. Maana hata huko nyuma tuliugua magonjwa mabaya kwa kuwa tulikuwa wachafu wachafu. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya safura yalikuwa mengi sana. Siku hizi vimepungua, kuharisha siku hizi vimepungua pungua kwa sababu tuna vyoo vizuri na madaktari hawapati tabu sana, maana sasa kuna kaustaarabu kidogo. Kwa hiyo kuwa na vyoo kizuri, kuwa na kajumba kazuri sio jambo baya. Kuweka katiles kidogo, ukitembea angalau mwenyewe unanatatarata, sio vibaya. Lakini kumbuka unasafiri, kumbuka unasafiri, utaviacha, unamwachia nani? Tunatoa na roho ya lalio kwa mali alizoacha baba. Fahari kubwa na falsafa kubwa kabisa. Hawa utakaowaacha watatoana roho uliyetoka jasho ni wewe. Kwa fanya kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa kiasi. Palipobaki mrudishie aliyekuleta duniani, maana ndiye anayejua siku yako ya kutoka. Sasa kwa kuwa tunaona fahari ya kupita humu duniani na mambo haya, mara nyingi tunapeleka zaidi kwa wazazi, tukajua kwamba, tukasahau kwamba wazazi kweli wanapaswa wapate heshima yao, kweli wanapaswa wapewe haki yao, ndio waliotutunza humu duniani. Mungu amewatumia wao, lakini tunasahau, tunapeleka zaidi kwao. Tunasahau kwamba wanapita hapa, na wakati mwingine hata tumewaachia wakawa chanzo cha migogoro na migongano mikubwa ndani ya ndoa. Tunasahau tunapita, tunasahau. Kumbe tuliyepaswa kumrudishia Mungu shukrani ni Mungu. Wiki mbili zilizopita nilikuwa nashuhudia madume mawili ya ng'ombe yanaenda kuchinjwa, lakini yanagombana mle njiani, yanagombana, na moja likamtandika mwenzake karibu limng'oe jicho. Nikajiuliza, laiti wangejua hawa ng'ombe kwamba mwisho wao ni kisu, wasingefanya haya.
Laiti wangejua mwisho wao ni kisu, wasingefanya haya. Anayejua wanaelekea wapi na nini kitafuata ni huyu anayewaswaga. Anayetuswaga ni Mungu. Anajua destiny yetu, anajua mwisho wetu. Humu njiani utaona mengi, utasikia mengi, visikuondoe kwenye safari. Wazazi wasikuondoe kwenye safari, mke asikuondoe kwenye safari, mtoto asikuondoe kwenye safari. Kumbuka, unayejijua ni wewe.